Jamani, haleluya! Napenda maandiko ambayo tumesoma hapo pala. Biblia inazungumzia habari za vijana wanne ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Mimi nataka niseme na wewe mchana wa leo, maana ninajua bila shaka unawajua wakoma. Wakoma ni watu ambao hawana vidole vya miguu, wakati mwingine hawana vidole vya mikono, wakati mwingine na maeneo mengine kuna tatizo tena. Atusaidie Yesu Mwokozi. Sasa Biblia inasema hawa jamaa, taifa la Wayahudi waliwatenga porini, hawawezi kuchangamana na watu huko mjini, hawawezi kusogeleana na watu mjini. Chakula chao kinakuja kwa masharti sharti, chakula chao kinapatikana kwa masharti sharti. Ayayayayayaya. Biblia inaniambia tena, kuna wakati ulifika taifa limetekwa, hakuna mwanajeshi, hakuna komando, hakuna mgambo aliyeinua kirungu. Kila mmoja alilala akakaa nyumbani kwake kimya. Mungu akaanza kutazama kwenye taifa la Wayahudi, nani atamtumia ili watu wapate chakula? Nani atamtumia ili watu wake wakombolewe? Nani atamtumia ili watu wake wabarikiwe? Ayayayayayayaya. Jicho la Mungu linawaona wakoma wanne ambao ndani yao wanasema liwalo na liwe, lazima tupate tunachokitafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotazama imani yao, alipotazama mioyo yao, alipotazama jinsi walivyo, come on, akasema natembea na ninyi hata kama hamna mikono, nitatumia uwezo wa kimungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka makofi na vigelegele, glory to God. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ayaya. Hey. Mungu akapiga darubini, akaangalia komando wa vita amelala yuko ndani, akapiga darubini, anamwangalia mfalme na yeye amelala yuko ndani, anaangalia jeshi la akiba na lenyewe liko ndani, walioshika mitutu na wao wameweka chini, waliokamata silaha na wao wameweka chini. Mungu ghafla anawaona wakoma ambao hawana vidole, hawawezi kushika bunduki, lakini wana moyo wa imani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu muhimu kama imani. Imani inaleta mageuzi, imani inabadilisha mambo, imani inakimbiza maadui katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana akuongezee imani, maana maadui watakimbia. Weka makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, glory to God. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ayaya, sikiliza, kama ninaona kwenye ulimwengu wa roho, wakoma wakapiga mahesabu. Hapa tulipo kuna njaa, au sio? Iko njaa. Kwa mfalme hatutakiwi kwenda, maana kanuni ya Kiyahudi inatuzuia tusikutane na mtu ambaye hana ugonjwa kama wa kwetu, yaani wametengwa kivao vyao. Ayayayayayaya. Kumbe hawakujua kuna Mungu ambaye kawaida yake ni kuvunja taratibu. Taratibu zinasema msigusane, lakini yuko Mungu akiingilia kati watu watagusana tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia kwa wakoma waliokuwa hawaeleweki, alipopita kwa wakoma waliokuwa hawaeleweki, alipopita kwa wakoma waliokuwa wamekataliwa, Biblia inasema siku moja walikubaliwa, maana walikula wakashiba, wakabeba utajiri wakaweka mfukoni, wakaenda kwa mfalme, wanasema tumekuja, tuna habari njema leo, hatujaja kama walioshindwa, tumekuja kama washindi na mashujaa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Wako wapi washindi mahala hapa waseme amina? Wako wapi washindi waseme amina? Glory to God. Weka makofi na vigeregere kwa Bwana. Ayaya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hawajaenda kama walioshindwa, Wameenda kama watu ambao kwa wao Bwana amewatumia, kwa wao Bwana amefukuza Washami, kwa wao Bwana ameleta ushindi, kwa wao Bwana majibu yamepatikana. Haleluya! Nasema na wewe ambaye huenda ni mkoma kwenye ulimwengu wa mwili, mambo yako hayako sawasawa, vitu vyako haviko sawasawa, kuwa na imani inatosha. Bwana atakutumia, maadui watakimbia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Haleluya, haleluya, glory to God.
Unisikilize. Mungu haanzi na uwezo wa mwilini.